Yakutumba wetu mwana eto eboba tata lombola ese ngolo cha bobembe kilo nyuma nyombe ulioni wetu bwana eto eboba tata lombola ese ngolo cha bobembe chile nyuma wetu mwana to weboba e.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni TV yako inakuwa nakupa update mbalimbali. Mtazamaji mpenzi, vile vile tulitembelea katika eneo mbalimbali ya sasa hapa ambako unatuona tuko katika parking ya Jeteme. Hapa nyuma yangu ni nafasi ambako kuna jaga pikipiki ambazo zinakuwa najielekeza Misisi, Uvira na sehemu tofauti tofauti. Mbele kule kuna parking ambayo inakuwa ni watu wa Matransville wale ambao wanafanya kazi za uchukuzi hapa town, vile vile na kwenda Sebele na sehemu zingine tarafani Fizi. Kwa hiyo kama unavyo hakuna hata mtu yoyote ambako amefanya kazi hapa. Hii ni kuonesha namna gani siku hii bila kazi ilikwenda kuitikiwa kwa kasi kubwa, kwa mwitikio mkubwa kutokana na watu wanalalama. Vile vile mpenzi mtazamaji, tulipata fursa ya kuhojiana na watu mbalimbali, kina mama ambao wanakuwa wanajishughulisha na kazi za kuweza kuchuuza dagaa na samaki mbalimbali kutoka kwenye Lake Tanganyika, kwa kuwa pale mbele ndo kuna soko ambao wago wanaterekea bidhaa yao sasa mboga. Vile vile tulipata fursa ya kuweza kuhojiana nao ambao ni waendesha pikipiki ambao wanajihusisha na kazi za uchukuzi wa watu pamoja na mizigo, vile vile na watu ambao wanajishughulisha na kazi mbalimbali ikiwemo wa reparateur na watu kaza wa kaza. Na imani ukiweza kunifuata mwanzo hadi mwisho utakwenda kusikia kile ambacho anasema kutokana na siku hii bila kazi ambayo iliitishwa na shirika za raia katika mji wa Baraka kutokana na ujio wa Jemedari Olivier ambaye iko katika mji wa Uvira. Wanakwenda kumkataa na kusema arudi alipotoka katika mkoa wa Kindu kwa kuwa ni mambo mengi ambayo aliyafanya. Na imani kwamba tana nami utakwenda kusikiliza kile ambacho wanakiongea. Mimi ni Safari Almas, nyuma ya kamera ni Abubakar Saidi. Twende kazi.
Nashukuru sana kuvikuu ya viongozi kunipatia nafasi ya kuongea. Niko na regret kubwa sana kufatana na mzee Felix Tshisekedi kututumia kutoka niveau ya Kinshasa kututumia mzone ya Fizi.
Na alitoka Kindu ndiko ambako alikuja. Kwa nini mnamkataa na ingawa ni mkuu wa majeshi?
Mie tunasikia regret yenye tuko nayo, tunajua mzone ya Fizi watoto wetu wa kizalendo walisha pambana sana kupitia kuvuisha damu sana mzone ya Fizi, kila mara kutuletea Wanyamurenge. Kwa nini huko Kindu wakumuweka huko Kindu? Waliona wakie kumutia mzone ya Fizi.
Na labda kwa upande wako ni kipi ambacho mnakitaka kwa rais aweze kukifanya kwa ajili ya ule jenerali ambaye ni Olivier ambaye yuko Uvira?
Sie tunaona mshangao sana kubwa sana kupitia President Felix Tshisekedi juu zone ya Fizi damu ilisha mwangika sana tena sana. Tangia tulianzaka mapambano depuis 1966 tuko mapambano 1996 tuko mapambano ya mzone ya Fizi, kila wakati damu kuvuya, kila wakati damu kuvuya. Juu ya nini yange kamata ule kumpeleka mnivoa Kinshasa, anaweza kumtuma huku sawa vile aye.
Labda kipi ambacho sasa mnakiomba?
Sie tunaona na sie tunaomba hivi watoto wote wa zone ya Fizi, tunaona ule depuis Uvira, kwanza Uvira mpaka kushuka mpaka Manyema. Sie tunasema hii mungomo baridi, kama itafanya mwezi ifanye mwezi, kama itafanya mwaka, hii situation yenye tuko mwayo ifanye mwaka. Juu tunaona watoto wanaanza shule, kwa wakati watoto wanaanza shule hivi, ba mama hatuyapata uniforme ya watoto, hatuyapata mashakoshi za watoto, hatuyaandikisha watoto kwa masomo. Kila wakati mzee Felix Tshisekedi ni kila wakati, kila shida yote mzone ya Fizi ni kuwa napitia kukwetu. Kwa neno yangu ya mwisho naweza zungumza ni kuongea hivi. Mbo papa Jean-Jacques, mbo mzee William, mzee Yakutumba, mupambane Uvira. Mupambane Uvira. Sisi huku tuko makini tu. Sisi huku tuko makini sana kupambana. Na kupitia mgomo baridi. Naona saa vile kupitia watoto tena itageuka année blanche. Juu hii mwaka hata madiploma tulipatia watoto yetu, tulikufelicite mzee Felix juu ulitupatia madiploma ya watoto. Lakini zile diploma zilitupatia ziko saa vile za bure. Pardon.
Ziko sa vile za bure. Juu ya nini? Hii ni année blanche. Na ile ingine ilikuwa sa vile année blanche. Mzee William Yakutumba, tia tu kibambazi Uvira. Utie tu kibambazi Uvira. Na tunaona viongozi wenye biko mnivoa Baraka, tunaona tunapambana tu na mgomo inaendelea. Na sisi tunasema kama ni mwezi tutapambana, kama ni wiki tatu tutapambana, kama ni juma tatu tutapambana mpaka tupate reaction ya wale Mnyamulenge kutoka mnivo ya Uvira, kutoka Uvira. Lakini papa, ukisema sasa Mnyamulenge abakie Uvira, wala abakie hapa, abitaeleweka papa, abitaeleweka, abitaeleweka, abitaeleweka.
Kwa jina naitwa Rosette Machozi Mwango Rusomoro wa Bafulero.
Asante sana. Na wewe ni baadhi, ungejitambulisha kwanza, uko nani hapa
Mimi niko Rosette Machozi Mwango, mama vice presidente wa soko ya Marché Jeteme. Kama ni damu za watu ashazivuisha sana. Batu wanateseka sana, kama ni batu walishakufa. Zone ya Fizi damu lishamwangika muda mrefu. Hakurizika na bakurizika mpaka Magoma Bukavu ni damu tu wanavuisha. Kumbe kitu keneza omba kia muhimu na zaidi. Papa Tshisekedi, papa wetu, utusaidie, utuonee huruma, tushateseka muda mrefu. Tunaonaga vita na pitikanage na kwani ngambo mbili tu, zone ya Fizi na Goma. Huko kwenye Kinshasa kupitikanage vita na kukufagi watu. Kumbe kama vile sisi huku kwetu zone ya Fizi tunahangaika, we kule kwa president kuna kile kinapitikaga kule, jua uonagi kitu hata kimoya. Lakini kama vile sie wenye tuko huku tunateseka ntuka, papa utuone huruma. Mwenye anakia tena kupenda tuangamize huku, atutokee tu. Kama ni hii mgomo baridi, kama ni mwezi, kama ni juma mbili, kama ni mwaka kabisa, vitu havitachangika. Hata mie hivi gisu naniona kama ni teni tavala, na kama niko na mtoto wangu wa miaka 7 nitamutia tu naye apambane mpaka tuafie nchi ya Kongo.
Kwa majina naitwa Wilson Ibochwa Mwana Mura, Vice President wa Promoteco Import Axe Baraka. Papa journaliste, kitu kenda kwambia, kila kitu kinakuwaga na mipaka yayo, na kama kila kitu kinakuwaga na mipaka yayo, aliyotuongoza na kutupeleka katika hali hii ni vitengo vya serikali. Kama sisi vile waendesha pikipiki, kwa siku ya leo tunaona kama vile tunapoteza siku nzima bila kutumika hata kazi yoyote ile, na tunapoteza vya mingi sana. Sisi tu tunachunga tu watuambie kazi zianze, na tutashukuru sana. Hata wakisema sasa hivi tuanze kazi, tunaanza tu. Sisi hatutopigana nao wala tuwakatazia.
kwa hatua ambayo ilichukuliwa na mashirika ya kiraia? Kwa upande wenu mmeona wakufanya vizuri kwa kuwa waliasiri kazi zenu za kila siku?
Kwa kusema kweli, hali kama hii kwa kutumika hivi, sababu wanapiganisha adui ambaye anaingia katika Kongo letu na nchi yetu pia. Kama ni hali kama hili, kama sisi waendesha pikipiki hatuwezi tukatumika na watu wasiokuwa watu wa Kongo. Na hapa hivi ni vizuri, ni sambamba kabisa. Kwanza sisi tunashukuru, tunahitaji ule adui atoke. Ule adui akitoka ndio tutapata usalama. Tutaenda hapa na Uvira, hapa na wapi, kama yupo tutaendelea kuwa hivi. Sasa wakati kama hivi vitu viko kama hivi, tunahitaji viendelee na ile sura ionekane kama tunatumika mgomo baridi wa usalama, sio mgomo baridi tunatumika hivi kumbe ni wanakula rushwa, wanahitaji tu watuchezee. Hapana.
Anza tumika hapa kwa parking, mimi je suis de parking hapa.
Asante sana. Kwa leo kulikwenda kuitishwa siku bila kazi na mashirika ya kiraia, na nyinyi hamkuweza kufanya kazi kama unavyo parking, hakuna hata pikipiki moja. Kwa upande wenu hatua hii mlipokea namna gani?
Mimi sitakudanganya journaliste, hatua hii tulipokea kwa moyo wa wazi sana. Juu ya nini? Kama probleme inaanzia kule Uvira, ikifika hapa nasi hatutatumika kazi. Il faut probleme inaanzia kule Uvira na sisi tuisupport hapa. Juu kusema kweli bile vinaendelea kule ni vitu vya mubaya. Kesho kesho yake vitakaleta probleme na Fizi na Kalemie na fasi yote itachanganikiwa na hii maherere iko naingia. Kifupi ni hivi, ule generali hatumupendi na ashabanisha migini ya kabambi sana, hatumupendi aende kwa batamtumana kule gouvernement mubebe kule na medra vile asikie gouvernement mubebe kule, hatumutaki. Bora tulale njala 2 semaines, lakini tuhakikishe mule Muvira anatoka. Sisi tunaipokea kiroho mkunjufu kama mkunjufu. Sawa, ndio vile ndugu yangu.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV.
Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.